Serikali ya Ubelgiji inahofia kuwa mashambulio katika uwanja wa ndege wa Zaventem na kituo cha treni za chini kwa chini ambayo yamesababisha maafa ya watu zaidi ya 30 yalitekelezwa na magaidi. Tayari serikali inahusisha mashambulio hayo na kukamatwa kwa Salah Abdeslam ambaye ni mshukiwa mkuu anayehusishwa na shambulio la kigaidi la Paris mwaka jana. Shambulio la kwanza lilitokea mwendo wa saa 2 asubuhi jijini Brussels, wakati milipuko miwili ilitokea katika kituo cha safari za kuondoka cha uwanja wa ndege wa Zaventem. Muda mfupi baadaye mlipuko mwingine ulitokea jijini Brussels katika kituo cha treni ya chini kwa chini ya Maelbeek jijini humo, iliyo kando ya makao makuu ya Muungano wa Uropa EU. Tayari mataifa mbalimbali yametuma risala za rambirambi na kukashifu vitendo vya ugaidi ikiwemo Kenya. Rais wa Ufaransa Francois Hollande pia amekashifu mashambulio hayo, huku Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron akisema mashambulio hayo yamewapa motisha kupambana na ugaidi.
We are still waiting for more precise news on the dynamics of the attacks in Brussels, but it is quite clear that the roots of the pain we are suffering around our region are very much the same, and that we are united.
Being on the front line of the war against terror, that the threat is still very much alive. And that therefore requires heightened vigilance on the part of everyone, not only those in the security sector, but every Kenyan.
Hata hivyo, kilichosababisha milipuko hiyo haijabainiwa, huku uwanja wa ndege pamoja na vituo vyote vya treni vikifungwa. Kufikia sasa hakuna aliyekamatwa kuhusiana na mashambulio hayo. Doreen Katwai, QTV.